Sisi tutasimama na wewe hata kama hujajenga barabara, hata kama hujatupatia chochote.
So, Northeastern leaders, shame on you, all of you again. I can say again and again, shame on you. Hamsikii aibu hata kidogo. Nyinyi ni watu wenye hawana utu. Wewe mheshimiwa mwenye alichaguliwa, uliingia hapo ukiwa maskini na saa hii unasimama hapo baada ya kutetea watu wako. Wewe ni kama mtu amekushika na mtishamba, kazi yako unasema rais, hata kama hujajenga barabara, sisi tutakupigia kura. Wewe na nani? Wewe unatembea na ndege huko juu. Sisi ndo wenye kutumia hiyo barabara. Unaona venye umeona, sisi ndo na tunajisahau bado. Sisi watu wa Northern pia hapa maziwa ya ngamia imejaa hapa. Kazi yetu ni kunyamba tu kuna hiyo maziwa zetu. We are hatuwezi learn. What's our problem? Surely. Hao watu wamefura tumbo kama balloon. Wakikuja hiyo side zenu sasa, chukua tu miba, dunga hiyo ibust kabisa. Juu hao watu wametumaliza bana. Mtu umeingia huko ukiwa slim, saa hii unakaa oval. Tumbo ni oval, very shameful. Na usikize, in Quran, let me say, Northeastern leaders wengi wetu ni Waislamu. Na Northeastern, we are all in two, I don't have problem. Wengi wetu ni Waislamu. In Muslims, Quran inasema kukula mali ya wenyewe ama hizo vitu za nini ni haramu. Sisi tunatumia au nyinyi mnatumia hizo pesa, siku tunataka harambee, ni hizo pesa zetu yenye mlikula mnatupea. Mkienda, munaenda haji huku mkijifanya watu holy, mnaomba Mungu na pesa gani? Mbona mnajisahau sana? Mtakufa siku moja. Mkikufa mbele ya Mungu mtamwambia nini? Hiyo pesa mlikula. Kuna mtoto huku hana wazazi analia, ameshindwa kusoma. Wewe watoto wako wako group of schools, mtoto wa secondary anaendesha V8. Na hiyo si pesa ya jasho yako, uliwaibia watu. Kuna wazazi huku wanalala na njaa huku Northern, watoto tunaaibika kabisa kwa barabara, unaona mtoto anaomba maji. Why? Na mnasema tusijengewe barabara huku, mnajua vizuri sana conditions za barabara, Wajir, Garissa, Marsabit. Ni mnaenda na ndege hamtumii, ndio maana mnasema hivyo. Shame on you. Eh? What's problem with you guys? Lakini hamna makosa, mnajua sisi ndo wenye makosa. Sisi. Unaona, sisi ndio tuko na makosa kwa sababu sisi ni kama maziwa imetujaa hapa ndani. Kazi yetu tunakunywa maziwa ya ngamia na kunyamba kila pale. Sisi kama voters tumejisahau, hatujui haki yetu. Leo unaona mtu for 5 years unasuffer, hiyo siku ya kura ikifika di kwanza, ile zile years zote tu walikuwa wapi hawa leaders? Saa hii ndo harambee wako na sisi, wakikuja harambee hawezi kuja na amani, tunavalishwa hiyo nini kama yellow, kama ile nini ya yellow fever. Kwani sisi tuko na yellow fever? Tunavalishwa hiyo kitu, mnasema two term, two term. I don't have problem with that, but two term tuseme tumesaidika nini na hiyo serikali? Nyinyi nani hawajui? Mulisaliti Raila, leaders wote kwa Northern, hakuna mtu mwenye amesupport Ruto bila Raso. Na wajua, nawaambia vizuri sana, na kila mtu anajua venye Ruto alikuwa anatafuta kura, nyinyi ndio mlisema, mlikuwa mnamuombea baba kura. Venye baba alikosa hivi, mlimtoroka mzee bila hata kumpa pole. Mliingia serikali before hata mzee aingie, mlisaliti mzee juu mnajua vizuri sana nyinyi wote ni wezi, na msipoingia kwa serikali mtashikwa na si mnajua kitu ita happen. But why this? Mbona hamjiamini? Nyinyi ni wasanii, sahi mnajifanya nyinyi wote ni wa UDA. Shame on you. We know and we have clips yenye mlikuwa mnamdiss Ruto before akuwe nini. Mlikuwa mnajua vizuri sana Ruto hapati, ndio maana mlienda kwa baba. Venye baba alikuwa, wote mlitoroka. Watu wa Wiper wakaingia UDA, kila mtu. Sahi mnapigania kiti ya UDA. Na Mheshimiwa Rais, ukinisikiza, those people were cartels. Wacha wafukuze, kama nini, hata wengi hapo mfukuze wote mna Sifuna ama hawa watu. Tafadhali usiaccept hawa watu. Wewe kukupigia kura hatuna shida, lakini don't accept these people because we are suffering because of these people. Wote mimi nashangaa wallahi. Nitaambia nini Mungu bana? You know, sijaweka any video from Northern. Mtahurumia Wakenya mkiangalia hawa watu. Those people are suffering. Na mimi hakuna kitu mnanifanya. Hiyo kunitisha na simu. Oh, Usinitishe tafadhali. Juu what I know ni nitakufa siku moja. Na achana na hiyo. From next week I'll be there in northeastern part. Na kila pahali nitatembea nitaeneza kama injili. Hata kama sitapata support, I must teach these people their rights. Because hata chief ameanza wizi sasa Marsabit, chief anaiba sasa ile chakula ya relief chief ndo anauza. Anasema huko juu MCA anauza, anachukua pesa yote yeye hapati kitu, sasa yeye anauza. Hata mzee wa nyumbani anauza chakula. Tutasaidika wapi? Si mnataka tuende wapi? Tukufe? Tukufe je? Mwache ujinga na upumbavu tafadhali. Msisahau siku moja mtaacha hii dunia. Na mkiacha hii dunia mtasimama na sura gani ama uso gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Mtamwambia nini? Watu huko wanataabika juu yenu, juu unafiki. Tafadhali tuache hiyo tabia na msijaribu kumislead our people. Tafadhali, M News mwenye ana listen, make sure kama kuna pesa imekuja ni rally, muingie na wazazi wenu mkule hiyo pesa, lakini mjue you have suffered a lot. Don't forget,